Bwana asifiwe. Haleluya. Bado hatujasalimiana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane, kila mmoja tusalimiane, tusalimiane. Sasa hebu tusalimiane hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, mnapendeza sana. Wale mmekuja leo, najua hamkuwa hapa jana. Wale mmekuja leo mkaamua kukaa viti za mbele, mnapendeza. Kila mtu anamulika kwa uzuri mzuri. Mwambie aliye karibu nawe, Yesu anakupenda. Halafu nashangaa wale walikuwako jana, kwani walikuwa wametoka wapi? Walikuwa wamejipaka nini? Kama ulikuweko jana, Mungu akubariki. Umeongezewa utukufu, ndio sababu una meta meta. Mwambie mwenzako unapendeza. Kama tuko na wageni kwa mkutano, wainue mkono. Kama tuko na wageni kwa mkutano, wainue mkono wao. Inua mkono. Naona wageni mpo, inua mkono kabisa ni waone wageni. Inua mkono bila kuogopa. Haleluya. Wageni wetu ambao muko, hebu simama tuwakaribishe. Simama mahali ulipo bila kuogopa. Vile umeinua mkono, nataka nikuhakikishie wewe ni wa mbinguni. Amina. Wewe ni wa mbinguni. Simama. Wale mliinua mkono hapa na hata huko nyuma, simama. Sitakuleta hapa mbele. Inua mkono. Wale ndio hao wote. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Mkutano tuseme nini kwa wageni wetu? Na tutakapomaliza wageni wetu, usiende haraka. Nina zawadi nzuri kwako, nina zawadi nzuri kwako, na pasta ataitoa. Mketi kwa upendo. Tuombe. Jina lako Bwana litukuzwe. Naomba utuongoze, utufundishe, tukae kulingana na mpango wa mbingu. Neno lako linapotawala mioyo yetu, Yesu, jina lako litukuke na nyumba zetu zibarikiwe. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Yesu akamwambia mzee mmoja anaitwa Nicodemus, na akamweleza kwamba kuingia mbinguni tuweze kuandaa wanadamu wote, ili uweze kufaulu kuingia mbinguni sharti uzaliwe mara ya pili. Na ndiyo sababu Yesu alikaa mlimani, akakaa pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, basi enendeni ulimwenguni kote, endeni. Na hiyo ndio inafanya tuhubiri hata hapa la Tanzania, taifa la Kenya, taifa la Botswana, mataifa yote duniani, mukawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Amina. Kuwa wanafunzi wangu. Amina. Akasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Neno la Bwana linasema twende ulimwenguni kote, na kwa sababu hawezi kwenda Australia, unaweza enda, lakini ukiona haujaenda mpaka sasa Australia, ukweli ni kwamba hutaenda. Na ukiona haujaenda South Africa kuhubiri, ukweli ni kwamba hauwezi enda. Na sasa nasema basi enendeni ulimwenguni kote. Uzuri wa Yesu katika hiyo sheria hakuweka uende maili ngapi au kilomita ngapi. Basi tunapohubiri hapa Iringa, hata sisi tunaenda. Na ndio kanisa wakaandika I'll go, nitaenda. Na ndio neno la Bwana inasema amri ni moja tu, muwafundishe na muwafanye kuwa wanafunzi wangu.
Halafu akaongeza katika maneno hayo akasema, sio tu kuwafanya kuwa wanafunzi wangu, akasema sio tu kuwafanya waweze kuwa wanafunzi wangu, muwabatize. Wabatizwe katika jina la Baba, wabatizwe katika jina la Mwana, wabatizwe katika jina la Roho Mtakatifu. Amina. Na ndivyo Yesu aliambia wanafunzi wake, akasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu akaahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia. Wapendwa, Yesu atakuwa pamoja nasi. Na ujue sio sisi tuko hapa Tanzania tuliahidiwa, sio sisi. Ahadi hii aliambia wanafunzi wake, akawaambia waende dunia nzima, akawaambia waende dunia nzima, akawaambia waende dunia nzima, akawaambia watu wake wote wafundishwe, wabatizwe na watayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wapendwa, neno la Bwana linasema kwamba wakishafundishwa kuwa wanafunzi wa Yesu, wakafundishwa kuwa wanafunzi wa Yesu, neno la Bwana linasema na linaeleza vizuri. Neno la Bwana linasema likieleza vizuri kwamba wanakuwa wanafunzi wa Yesu, lakini hata hivyo haikutosha, kwa sababu watu hawakwenda. Na ndivyo inasema, muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari. Hata kama tumeambiwa twende duniani kote, na niko na kabunyama kamekataa kwenda, wakati wanadamu walikataa kwenda, naye kakakataa kwenda, kashindwe kwa jina la Yesu. Maana neno linasema kwamba ni waende katika dunia nzima wafundishwe. Na kutokana na hiyo neno la Bwana linasema, nasema huo ndio ubatizo, huo ndio ubatizo. Na ubatizo umetajwa katika Biblia mara 80. Wapendwa, ubatizo umetajwa katika Biblia mara 80. Halafu neno linasema amini amini, huyo ni Yesu alimwambia, amini amini, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na ndivyo anasema amini amini. Yesu alimwambia, akamwambia Nicodemus, amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wote ambao tuko hapa na wale ambao mnanitazama kutoka nyumbani, na wale mnasikiza mkiwa kwa gari, na wale mko kwa mikutano hata kwa mahoteli, sikia nikuambie leo, usipozaliwa mara ya pili, wewe umejiwekea X na umemwambia Bwana, mimi mbingu yako sitaingia. Yaani kuwekwa tu kwa maji peke yake. Na ndiyo Yesu akaapa akisema, amini amini nakwambia. Nicodemus akashangaa, mtu ambaye amesoma. Nicodemus alikuwa na cheo, na hiyo ni Yohana 3 fungu la 5. Lakini ukianzia hapo fungu la kwanza na kuendelea, utasikia alikuwa ameenda kwa Yesu usiku. Na watu kwenda kwa wakubwa usiku hawakuanza leo, maana hiyo ni mambo na barabara za kutafuta rushwa, muonane kwa hoteli ama uende kwake usiku. Na ndio akaenda kumpembeleza kwa maneno ya uongo. Lakini Yesu akamwapia, akamwambia, usipozaliwa mara ya pili, na kuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hutauona ufalme wa Mungu.
Mpendwa, jioni ya leo nataka nikuelezee wazi na ndipo uweze kujua ili uweze kwenda mbinguni na uwe mmoja wao. Jana tulisoma na leo tunasoma, na ndio anasema aaminie na kubatizwa ata, aaminie na kubatizwa ata. Mwambie aliye karibu nawe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Na ulenge na kidole, lenga ye na kidole, mwambie aaminie na kubatizwa ataokoka. Haujasema kitu. Usifikiri maana ako karibu na wewe hapo anasikia. Si watu wote husikia. Wengi wana mawazo mazito, kwa hivyo hata utaongea anasikia kama ni kelele kule nje. Mwambie kwa nguvu, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana mmoja asikia. Neno linasema katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 5, Bwana ni mmoja, imani ni moja, na ubatizo ni Bwana ni mmoja na imani moja, na hata ubatizo ni, hata ubatizo ni. Hapa neno la Bwana linasema wazi, Bwana tunayemwamini ni Yesu Kristo na ni mmoja. Imani ni moja, hata kama watu wako na imani tofauti nyingi, lakini zote ni zao. Ile ya kweli ni ya Biblia, na batizo nazo ni nyingi. Nilishangaa sana, tulienda kuhubiri kule kwetu nyumbani Kenya, tukaenda kuhubiri sehemu moja, tukakuta mahali kulikuwa na mkutano mkubwa, watu walikuwa wamekusanyika wa dini moja, dhehebu moja, walikusanyika kwa siku tatu, maana walikuja Ijumaa, wawe pale Jumamosi, Jumapili waamini wao walikuwa wanabatizwa. Ilikuwa ni siku kubwa ya ajabu ya ubatizo. Na maana tulikuwa tunawajua na tuliwasikia, kaambia mwenzangu twende tukasikie na tukawaone. Tukakuta mkutano ni kama huu, lakini hawakuwa wengi hivi, na walitoka sehemu nyingi za Kenya. Wabatizwa walikuwa wanafichwa upande wa ndani, wote wabatizwa wamewekwa kama huko mbali mbali, halafu kule wanabatiziwa, maana si ubatizo wa maji, ni mbali kama kule watoto wanaabudia, mahali watoto wako kule barabarani, na waamini wako hapa, na wakubatizwa wako hapa. Wanapelekwa mmoja, yule akishabatizwa huyu anapelekwa safari, badala ya kwenda kukaa hapo hapa, unakaa mbali usiwaone. Tukauliza shida iko wapi? Mahali wanabatiziwa ni pa ajabu, maana ni kama kwa meza hii imewekwa ngazi, unasimama na hiyo hata iko juu zaidi ya meza, iko juu, unasimama hapo. Nyuma yako haijatengenezwa kama meza, nyuma kuna mti mrefu na mwingine mrefu, na hata hapo usimami kwa meza, unasimama kwa mbao na miguu inatokea mbele, halafu unakaa kwa mpango hivi na miguu imetokea yote mbele, halafu mikono inafungwa, ndipo ukae kama Yesu alivyobatizwa, alivyosulubiwa. Na wakati huo umefungwa na mkanda, mkono kwa mkono, mguu unafungwa, mguu mwingine unafungwa, na huna viatu. Elewa, huna viatu. Maana wakati wa kubatizwa huendi hapo na manguo mengi, ni mguu kavu, na ndio inafungwa, na wewe mwenyewe hapa kwa kiuno unafungwa kwa mti. Wanaume wanakuja wenyewe, wanaume hapa vile imefungwa hapa juu, hapa kando kuna ngazi, na hapa kando pliers, usimnaijua ile ya gari ile ambayo inasaidia hata kuvuta na kufunga nati. Mwanaume anakuja na pliers, vile umefungwa kidole hiki umefungiwa hapa, kidole hiki ndio kinatolewa hii kucha, na hiki kikitolewa kucha na unaenda diagonally, mguu huu ndio sababu hauna kiatu, na una Tolewa kucha. Ukiwa hapo unalia, mhubiri yako hapo anasema Yesu alilia kwa ajili yako, Yesu alitoka damu kwa ajili yako. Na wanasema na maana tena saa hiyo ndio wanashauriwa baada ya kucha kutolewa, wanaambiwa badala ya tung'oe yote mbili, maana Yesu alipigiliwa misumari kwa miguu yote miwili na misumari kwa mikono yote. Sasa tukaona na tulipanga na Mungu alitushauri tutoe kucha peke yake ambayo itapona haraka na ingine irudi kuliko kugonga msumari. Kitambo wameng'ang'ana na kucha na kucha, hata ukiangalia vile kucha yako iko sasa itashikwa wapi na pliers. Kitambo wameng'ang'ana na kucha na kucha ya mguu ndipo ing'olewe. Watu wanalia, ndio sababu inafanyiwa mbali ili wenye kubatizwa wasisikie, maana watatoroka. Wanakaa mbali, na hapa ndani wanawekwa shughuli nyingi busy, nyimbo nini, kuruka, kupiga ngoma, na wameonywa kabisa Wakristo, hakuna anapaswa kusema kile kinatendwa huko. Kucha hii kitambo imeenda na hii ingine kitambo imeenda, watu wanalia, wanalia, breaks zote zinafunguka. Halafu watu wakitoka hapo wamechanganyikiwa, na wanaambiwa, ukilia unaambiwa lia, Yesu alilia kwa ajili yako. Damu ikitoka Yesu, damu ilitoka kwa ajili yako. Lakini Biblia inasema Bwana ni wangapi? Bwana ni wangapi? Imani ngapi? Ndipo walimwendea kulingana na Biblia zamani zile kule Yerusalemu, Uyahudini, walimwendea Yohana waende wakabatizwe naye. Huo ambao tulikuwa kwa hiyo dini kuona unaitwa ubatizo wa kung'olewa kucha ya mguu na mkono. Unauliza, kucha katika mwili ndio iko na dhambi kuliko kila mahali? Na hiyo ndio waliona rahisi. Lakini Uyahudini ubatizo aliye introduce ni Yohana, ni Mathayo 3 fungu la 5 na la 6. Ndipo walimwendea Yerusalemu na Wayahudi na Uyahudini mwote na nchi zote za kando kando ya Yorodani, naye akawabatiza katika mto wa Yorodani. Walienda wote na wanaenda wanatoka Uyahudini na kando kando ya Uyahudini wakaenda Yorodani. Na wale mmesoma mnajua Yorodani ni mto. Walienda Yorodani. Halafu huku akizungumza na wakiziungama dhambi zao, na yeye anawazungumzia maneno mazuri ya Yesu, halafu anawabatiza watu wakiungama dhambi zao, na ndio walienda kubatizwa. Haubatizwi uwe mshiriki, unabatizwa uungame dhambi zako. Haubatizwi uwe mshiriki. Unakuja kuwa mshiriki, unashirikiana na waliobatizwa ambao ni kanisa la Mungu. Lakini kubatizwa ni kuziungama dhambi zako. Wacha nikuambie, walienda Yorodani. Yohana Mbatizaji hakuwa na kazi ingine, alikuwa anaamka asubuhi anaenda Yorodani, anaenda anawabatiza watu wengi. Na uzuri hakuitisha hata shekel moja. Pesa za huko zinaitwa shekel. Hakuitisha hata moja, hakulipisha ubatizo. Na ninataka niwatangazie dunia nzima, kila mmoja anayesikia sauti hii, ubatizo haulipishwi. Neno la Bwana linaonyesha, neno la Bwana linasema wazi, ubatizo haulipishwi. Yohana angelipisha, angekuwa milionea, Alikuwa Yorodani kila mara, na ndio mto Yorodani ukawa na sifa kwa sababu ya ubatizo. Yeye Yohana ndio anaitwa Yohana Mbatizaji. Mpendwa, Yohana Mbatizaji. Ukisikia mtu ameitisha pesa za ubatizo, mwambie ushindwe kwa jina la Yesu. Neno linasema mmepewa bure, nanyi mpewe. Vile mmetoa mmepewa bure, toeni bure. Hata kama ni watu 1000, hakuna kulipisha pesa. Pasta ingie kwa maji, akae hapo. Kama hana watu wa kumsaidia, abatize, abatize. Akizimia atatolewa. Kama kuna watu wa kumsaidia, watakuja wasaidiane naye, wabatize. Na hata kama ni wangapi. Wakati mmoja tulibatiza tukiwa na mchungaji mwingine, tulifanya crusade kule kwetu, halafu watu wakaja, na walipoamini watu 600 na kitu, tukaingia mtoni. Kuna wawili tulikuwa tunangojea waje, nalo gari likawachelewesha kule walikuwa. Lilipopata shida walisimamishwa, wakashikwa na polisi, ilikuwa na shida, hawangeweza kufika. Wawili tukang'ang'ana, wawili watu 600 tukang'ang'ana ndani ya maji, na maana lazima wabatizwe wote kama wameamini. Tukang'ang'ana mpaka mwisho. Tulipomaliza, kila mtu tulitoka kwenda nyumbani mahali tulikuwa tunakaa. Maji ya moto, uzuri wa mama wa pale ni wazuri, maji ya moto ya kunywa. Halafu tukienda, maana ni sehemu za baridi, halafu maji mengine ya moto huko na kunywa, moto huko tayari. Lakini uzuri ni kwamba kesho yake hatungeenda mahali, mwili ilikwama na ikakasirika. Yesu alienda Yorodani akampata Yohana. Neno la Bwana linasema alipomwona anakuja, Yesu akamwambia, na Yohana akamwambia, siwezi kukubatiza, mimi nastahili kubatizwa nawe, mbona unakuja kwangu? Yesu akamwambia maneno haya katika Mathayo 3:15, akasema, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Na kama Yesu alibatizwa, wewe ni nani? Wewe ni nani? Yesu mwana wa Mungu alitoka mbinguni na alibatizwa, na akasema, alimwambia Yohana, kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Na hapo 3:16-17 inasema mara alipobatizwa akapanda. Napenda hilo neno, yaani alipobatizwa, yaani alikuwa ndani ya maji, alipobatizwa akapanda kutoka majini. Hiyo inakuambia nini? Yesu hakubatizwa na maji ya beseni. Yesu hakubatizwa na maji ya beseni. Elewa mapema. Amina. Yesu hakubatizwa na maji ya beseni. Na kama hakubatizwa na hakunyunyuziwa maji kwa uso, neno linasema kweli alipobatizwa alipanda kutoka majini. Na ndivyo inasema alipopanda kutoka majini, neno la Bwana linasema ajabu ni hii, alipanda kutoka majini. Wakati alipopanda, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Yaani alipopanda kutoka majini, neno la Bwana linasema alipobatizwa tu alipanda kutoka majini, halafu mbingu zikamfunukia, Roho wa Mungu akashuka. Sikia neno la Bwana mpendwa, linasema kwamba aliposhuka akapanda na Roho anashuka, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sauti inasema, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Swali ni hili, nani alisema maneno hayo? Nani alisema maneno hayo? Mbingu ilipofunguka, nani alishuka? Mbingu ilipofunguka, nani alishuka? Nani alibatizwa? Nani alishuka? Nani aliyesema huyo ni mwanangu? Nani huyo? Unapobatizwa, mbingu inashiriki kwa ubatizo wako. Baba akiwa mbinguni anasema huyu ni mwanangu. Roho wa Mungu naye anaingia kwako. Hapa hakuna mtu amebatizwa. Siamini hapa kuna mtu amebatizwa. Ukibatizwa mbingu zinafunguka. Ukibatizwa mbingu zinafunguka. Neno linasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja mwenye dhambi mmoja a. Na ukibatizwa mbingu zinafunguka, na zikifunguka Roho wa Mungu anashuka, na akishuka mbingu inanena. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Hata kama kalizimika tunaendelea. Wapendwa, haleluya. Hata kama kamezimika tunaendelea. Maana naamini muko hapa mnaona. Neno la Bwana linasema wazi na inaonyesha watu wa Mungu wakibatizwa. Watu wa Mungu wanabatizwa. Baada ya maneno hayo, watu wa Mungu wako majini. Hiyo picha unaona hapo, hawa ambao wanabatizwa ni Wahindi, ni Wahindi. Na sio Wahindi tu kule India. Wanabatizwa. Wanasema wanabatizwa Indonesia, katika nchi ya Indonesia, katika nchi ya Indonesia nao wanabatizwa. Haleluya, wanabatizwa. Na ajabu, wale mnaweza kuona, wale mnaona hapo, mnaona wakibatizwa? Mnaona wakibatizwa? Unajua unaweza sema ndio na uone kitu, lakini ndipo uonekane na ijulikane unaona, utasema ndio, na kumbe unaona kwa macho ya kiroho. Na kuuliza, unaona wakibatizwa? Na kama unaona wakibatizwa, nani huyu yuko kwa maji? Niambie, nani huyu yuko kwa maji? Mwanaume ama msichana? Kama unaona wakibatizwa, mwanaume ama msichana? Amevaa t-shirt ya rangi gani? Nyeupe? Kweli ni kama unaona. Umeona katoto kako hapo kwa ukuta kakiona? Kameketi chini kama msichana, umekaona? Na nyinyi ambao hamuoni, itikeni munaona. Maana wanaona kwa ajili yenu. Si hata nyinyi mumekaona kasichana? Mungu awabariki. Na ajabu ni kwamba neno la Bwana linasema huyo ni Yesu msalabani. Anasema katika Warumi 6 fungu la 3 na la 4, fahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, kufa kwa Yesu msalabani. Halafu basi tulizikwa pamoja naye kwa njia katika mauti yake. Hiyo ni Warumi 6 fungu la 3. Kusudi kama Kristo, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wake. Amen. Tuenende katika upya wake. Amen. Kuzikwa kwa dhambi zetu katika kaburi la maji ya ubatizo, kwamba tunapoamini tumezikwa katika Na ubatizo. Unapoingizwa kwa maji, umezikwa pamoja na Kristo. Ndiyo hapa inasema kufufuka kwa maisha mapya katika Kristo. Halafu inasema maana yake nini hiyo? Ubatizo. Maana yake nini hiyo? Ubatizo. Neno la Bwana inasema, neno la Kigiriki ikisema kwa lugha ya Kigiriki, maana yake ni ubatizo. Maana yake ni kutumbukiza. Maana yake ni kuzamisha, kuingiza chini ya maji. Mpendwa, ubatizo ni kutumbukizwa ndani ya maji. Ubatizo ni kuingizwa ndani ya maji. Ndiyo inasema batizo, unaingizwa ndani ya maji. Hatua ya kwanza, tubu. Hatua ya pili, hapo hapo Matendo ni 2 na fungu la 38, kwa wale mnaona na kusikia. Kama hauoni, sikiza. Kama hauoni, maana wewe si fundi na huwezi kuunga waya yoyote. Kama hauoni, sikiza ili usikose yote. Na ndivyo inasema, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, muondolewe Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Kipawa cha Roho. Hiyo ni Matendo 2 fungu la 38. Hatua ya pili, kando na kutubu, amini. Neno la Bwana linasema amini. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana analizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 13 inasema, kwa maana katika roho mmoja sisi zote tulibatizwa kuwa mwili, kuwa mwili, kuwa mwili, na kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Sasa angalia mwenzako, hebu muangalie mwenzako, wakama kila mmoja ni kiungo. Unaona yeye mwenzako anafanana na sikio, ama anafanana na pua, ama anafanana na jicho, ama mdomo. Yeye ni nani? Kila mmoja ni kiungo, lakini sisi wote ni mwili wa Kristo. Amina. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Amina. Mathayo 28 fungu la 19, pale pale tulianzia. Yesu anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa mkiwabatiza kwa jina na haleluya. Wale mnaona, soma maneno hayo. Inasema una uwezo wa, kama unaona kitu, soma hayo maneno hapo. Inasema una uwezo wa, una uwezo wa. Na wale hamuoni kitu, kaa kana kwamba unaona, hata kama hauoni. Una uwezo wa chagua hivi sasa, maana ukweli mtupu, tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Na wote wanaoenda mbinguni kwa ukweli wamebatizwa. Tunaenda mbinguni. Una uwezo wa, una uwezo wa. Geukia aliye karibu nawe, mpe onyo, mwambie una uwezo wa kuchagua. Twende na wewe mbinguni, ubatizwe, ubatizwe, twende na wewe mbinguni, ama ukatae ubaki. Mwambie una uwezo wa kuchagua. Twende na wewe mbinguni, na tikiti ni kubatizwa. Mwambie tikiti ni kubatizwa. Sasa angalia hao wanakuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Unaona nyuma ya huyo mwanaume wako wanaume wangapi? Nakuuliza, nyuma ya mwanaume aliyeketi wako wanaume wangapi? Wale mnaona hapa mmenyamaza, na kama hamuoni uinue mkono. Nyuma yake jamaa ambaye ameketi wako wanaume wangapi? Mmoja ana rangi gani na mwingine rangi gani? Wote wawili, nani ana rangi ya kupendeza?
Ni wa nyeupe, huyo ni malaika wa Mungu, na aliye na rangi nyeusi Ibilisi. Chagua hivi leo uende upande wa Yesu ama upotee. Batizwa kwa maji mengi, wewe ni wa mbinguni straight. Kataa kubatizwa kwa maji mengi, wanadamu uende kwao wakung'oe kucha. Kucha zing'olewe, la sivyo ukaruke moto. Tulikutana na pasta mwingine, naye ni wa ajabu, anaweka moto hapo, ni wa ajabu. Wafuasi wote wanapangwa laini, lakini wamefanyishwa mazoezi. Halafu moto ni mkubwa, umeongezwa kuni. Halafu pasta ni mwerevu, anakaa mbali, anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kubatiza. Saa hiyo ukisikia na kubatiza, unakimbia kuku kuku kuku, kifika kwa moto unaruka. Pande ile ingine wametandika vitu, unaruka kwa moto, unaruka juu, na kando kando kuna ndume zina nguvu mbili hapa na hapa, tunawaita undertaker. Undertaker ni kama wale wa mazishi wanabeba maiti. Unaruka kwa ajili ya uoga, ukianguka kwa moto wanakutoa haraka. Na wanasema ulikuwa na dhambi ambao zimeoshwa na moto. Kwa hivyo hiyo kuungua si dhambi sana, ni dhambi zimemalizwa kwa moto. Kuna wanadamu maana wanataka kwenda mbinguni, wameteseka, wameng'olewa kucha, wameruka moto, wamepita chini ya bendera. Lakini ubatizo wa kweli kuzamishwa majini. Mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Yesu. Neno la Bwana linaonyesha, angalia watu hao, waangalie. Ona jinsi walivyo wengi wameenda kubatizwa. Angalia watu hao, ndio angalia wengine. Hiyo ni swimming pool, na wanaobatizwa unawaona wengi wengi wanabatizwa. Angalia umati huo, hawa si wadudu vile unaona hapo. Ukiona vitu ndogo ndogo mingi unafikiri ni njugu zimemwagika ama mbaazi. Hawa ni wanadamu. Hii ni dalili ya kuambia kama hauendi mbinguni hatutakumiss. Elewa, kama hautapatikana huko hakuna mtu atahuzunika, maana hata hautajulikana hukuja. Ni mbingu tu itajua hukuja. Angalia jinsi, na huu ni ubatizo mmoja. Wengi wengi kama mchanga wa bahari. Angalia sasa, wanatayarishwa ndio wakabatizwe, ndio hao wengi. Na hao wachungaji wamesimama hapa. Huyu mrefu ninamfahamu, amekuja na amewahi kuhubiri kwetu, hata pastors wanamjua. Aliitwa Pastor Falkenberg. Sasa amelala katika Bwana. Lakini alibatiza watu maelfu na maelfu, alitoa mali zake. Angalia watu kwa mto sasa, angalia watu kwa mto wanabatizwa. Ona jinsi walivyo wengi. Sasa wewe ndio umebaki, nataka nikuhakikishie, wewe ndio umebaki. Kama haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, ni wewe umebaki. Na ndio nikumalizie sasa. Ukiangalia hapa picha hizi unaziona ndani ya mto, zinachukuliwa kwa ndege. Hii si kamera na hii si drone. Maana ukiangalia kutoka huko chini ya mto mpaka huko juu, hizi vitu unaona nyeupe si makaratasi, ni wanadamu. Ndio ujue watu wako na shughuli za kwenda mbinguni. Matendo 22 fungu letu la mwisho, Matendo 22:16 inasema, basi sasa unakawiria nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukiliita jina lake. Wewe unakawiria nini kama haujabatizwa? Na ndivyo neno linasema, hawa wote unaona ndani ya maji, na wote wamevaa mashati ya white, mikono yao iko juu. Ukiangalia mbele yake utaona kuna mtu amemshika. Wote wanaomba wakati mmoja, wanawabatiza. Mara tu unapobatizwa unapata tikiti ya kuingia mbinguni. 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 Mwambie aliye na karibu nawe, unapewa tiketi ya kuingia mbinguni.
Muangalie uso wake anakaa namna gani. Na wacha nikuhakikishie, nauli yako ya kwenda huko pia iko tayari. Nauli yako ya kuingia huko iko tayari. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndio unaona hapa wanabatizwa, na ukitaka kujua utaingiaje mbinguni, angalia hapo. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tajiri wa matajiri, Mwokozi wa ulimwengu, anawaambia ingieni katika ufalme wa baba yenu. Ingieni katika ufalme wa baba yenu. Hebu angalia hiyo picha uone kama utajua mtu labda kutoka hapa Kihesa, kama kutoka Iringa. Unaona mwingine ambaye anafanana na Pastor Bomani, hebu angalia vizuri. Wapendwa, haleluya. Hata ukiangalia mpaka kesho jioni hautaona mtu anafanana na yoyote hapa. Maana kuingia mbinguni tutabadilishwa mili. Tutabadilishwa mili. Tutabadilishwa mili. Mwambie mwenzako tutabadilishwa mili. Hiki kimwili kinakuhangaisha saa yote, chakula chakula saa yote kinarararara hapa, kinakuhangaisha mpaka karibu kikupeleke jehanamu. Kitaachwa hapa duniani. Kishindwe kwa jina la Yesu. Tutapewa mwili wa utukufu. Tutakuwa tayari kuingia katika umilele. Haleluya! Hiyo ndio inaitwa tumaini la. Sema kwa nguvu, ni tumaini la. Wapendwa, ni tumaini la. Tutaingia katika mji mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Inaitwa tumaini la. Na tutaingia katika umi. Na tumaini lenyewe ni rami. Tumaini lenyewe ni rami. Na watakaoingia huko ni walioba. Na tukienda huko tutapumzika siku ya haleluya. Inua mkono wako, haleluya. Bwana asifiwe. Ubatizo ni mmoja na Bwana ni, na imani ni, hata sabato ni, na sisi wote tutaenda kwa Bwana. Mwambie aliye karibu nawe, tutaenda na wewe. Simama. Ukishamwambia hivyo, simama. Tutaenda na wewe. Wacha nikuhakikishie, na hata wageni wetu ambao wako hapa siku ya leo, tutaenda nao mbinguni. Amina. Tutaenda nao mbinguni. Amina. Nataka tufanye maombi ya pekee sasa. Tunafanya maombi ya pekee. Wageni.